Friday Night Live ya EastAfricaTV, as I told you, nitakuwa niko pia na Harma Q kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Namtaja kama miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa vipaji vingi sana, anaweza kuandika, anaweza kuproduce, anaandika mziki wa taarab, umeona bana, mduara, yani ni miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa sana kama Q Chief, umeona bana, anafahamu mambo mengi. Man Fongo pia kwenye Friday Night Live ana video mpya, amenishtukiza kinoma, video mpya. Vipi bro, ni aje?
Dua dua kapteni.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Moses John.
Okay. Mani, chukua basi.
Yeah.
Chukua mic.
Nipange baba.
Hamna. Mara mwisho Man Fongo alikuja hapa na video ilikuwa ina unyamwezi mwingi sana, so nikaikosoa ile video na nadhani alikosolewa sana mtaani, sijui alisifiwa sana, I don't know. Labda uniambie, mara mwisho video yako ilikuwa ina unyamwezi mwingi sana, nikakwambia video za Singeli hazitaki kuwa na unyamwezi ule. Mabadilisha?
Nimebadilisha ila walilalamika sana mtaani.
Ehe.
Walisema Man Fongo naomba umrekebishe Samisago. Asiseme kwamba uzungu mwingi hata wenyewe au kwa uswazi tunapenda kuishi maisha kama hayo unaofanya wewe.
Wanapenda kuishi maisha kama hayo.
Yaani maisha kama yale ambayo unatoa katika video yale.
Okay, hata mimi pia nimetoka huko huko na mimi nilikuwa napenda pia kuishi maisha kama hayo. Ni ndoto ya kila mtu kuishi maisha kama hayo.
Ya. Kweli kweli kapteni.
So wanataka kuona maisha wanataka kuyaishi kwenye mziki wako.
Ya, na kwa upande mwingine hata mimi mwenyewe nikaona sio makosa kwa sababu sasa hivi katika mziki tushafanya mziki umekuwa biashara kabisa.
Okay. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo inabidi tujiongeze kila siku tuonyeshe Watanzania tunafanya kitu gani, utofauti gani tunaotengeneza katika singeli.
Yeah.
Ya, ndio maana tukaamua tufanye kitu kama kile.
Ndio. Hivi karibuni pia walikuwa wanamsema vibaya Man Fongo, kwa wanasema amefulia na vitu vingine kama hivyo. So jamaa akawa anajitetea sana hajafulia na issue zingine kama hizo. So ameprove kwa kurudi mwaka 2018 with a brand new video. Niko pia na Husna Maulid kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Alikuwa hivi karibuni kwenye video na Prince Dully Sykes, na kama ambavyo unafahamu right now video queens wana kazi zao ziko hatarini sana kwa sababu of course wanabidi wajifunike, wajistiri zaidi kwenye videos na issue zingine kama hizo, sheria kwenye sanaa Tanzania. Husna, mambo vipi kwanza?
Poa.
Ulipoingia nilikuuliza sasa hivi unagombana na nani Instagram, kwa sababu kila story tunayoisikia ya Husna, Bill Sepenga, kila story unayoisikia ya Husna inahusu ugomvi fulani na mtu fulani. Na itakuwa anagombania mwanaume au kunasemwa vibaya au tajiri fulani hivi anagombaniwa. Yaani mimi story zako zote kuhusu video sizisikii. Either unamgombania mwanaume, unagombana na mwanamke mwenzako kwa kusema vibaya. Sasa hivi umepatana na Tunda.
Yeah.
Wewe hebu niambie urafiki wako na Tunda sasa hivi ukoje?
Mi na Tunda kwanza hatujawahi kugombana, cha kwanza. Yaani vitu vidogo vidogo, I mean ugomvi tu unakuwa unatokea, lakini kusema kwamba mi na Tunda tushawahi kuwa tuna beef, ile beef haijawahi. Yeah.
Okay, sasa ushikaji wako na Tunda kwa wenyewe kama mmeteam up afu mnamchukia wote Hamisa, si ndio? Kwa sababu wewe najua wewe na Hamisa muelewani. So ndo kama timu fulani hivi ambayo ina beef na Hamisa sasa hivi.
Hapana, mi simchukii pia Hamisa, pia naongea naye, sina beef na Hamisa. Yes.
Okay. Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tunapata maswali mengi sana kuhusiana na Husna Maulid, ya siku nyingi kwenye show. Tunamaliza beef zake zote pia tonight. Beef lingine ambalo anaripotiwa nalo ni la Wolper, walichukuliana wanaume. Wewe ndio ulichukua mwanaume wa Wolper. Yule mkongo yule. Hivi hao wanaume wanavyokufuata tayari wanawake zao, huwa wanakuambia mimi na mwanamke fulani afu unaamua ukwapue tu au inakuwaje kwaje?
Kwanza naomba nikusahihisha hapo uliponiambia kwamba mimi nilikuwa na beef na Wolper kuhusu Mkongo. Hapana. Inachotokea kwamba Jackie alikuwa na boyfriend Mkongo na mimi nilikuwa na boyfriend Mkongo. Ushaelewa? Sasa Mkongo wangu mimi ndo alikuwa na skendo sana mitandaoni, tofauti na Mkongo wa Jackie. Mkongo wa Jackie alikuja kuwa na skendo baada ya kuja kuanza kuachana na Jackie. Ila kipindi wakati yuko na Jackie hakuwahi kuandikwa vibaya vibaya. Yes.
Kwa hiyo Jackie ndo alimharibia mkongo. Jackie Wolper huyo.
Sijui sasa.
Wolper huyu huyu, Wolper stylish. Mwami eh? Anyway, Man Fongo, video inaitwaje hii?
Video yetu inaitwa Lau Nafasi.
Nini?
Lau Nafasi.
Nini?
Lau Nafasi.
Lau.
Lau Nafasi.
Lau nafasi. Okay.
Man Fongo anatambulisha video yake mpya tonight of course. Mara ya mwisho tumezungumza mimi naye kuhusiana na ile video na watu waliipenda pia, ameniambia mtaani watu waliipenda, wanataka kuishi maisha yale, so tumemaliza hiyo historia. Tunatazama video mpya right now ya Man Fongo, tukirudi tutazungumza na Hammer Q, yupo kwenye FRIDAY NIGHT LIVE. Ambia kwamba Hammer Q has got a brand new video ambayo iko kwenye TV muda huu. Hama, niambie mzee.
Yes. Poa kabisa.
Umepotea kabisa kwenye game tu, watu wataanza kujiuliza hivi huyu Hammer Q nani? Ni underground?
Oh.
Anafanyaga mziki wa aina gani? Hichi ndio kitu ambacho kinatokea nyie wasanii wa Kongo, mnapotea sana kwenye mziki mzee.
Kumbe ya, vipo vitu vinasababisha tupotee, na kikubwa kwamba naweza kusema sasa hivi mziki umechangamka tofauti na zamani.
Yeah.
Sasa hivi mziki umekuwa na watu wengi, alafu mziki sasa hivi umekuwa kibiashara tofauti na sisi zamani. Unajua sisi zamani tulikuwa tunafanya mziki, unaenda kwenye show
Perform.
kuperform, lakini unakuta unalipwa labda kinywaji, unalipwa labda kama we mnywaji unalipwa labda konyagi kubwa, au unalipwa mtu anakutongezea msichana anakupa msichana.
Ndio unalipwa pombe labda.
Yani hakukuwa na kama sasa hivi yani tuseme.
Kwa uwezo wako wewe wa kuandika na kutunga, kwa nini ukuamua hata siku moja kama uimbe basi uanze kuwatungia wasanii wenzako na kuuza mziki?
Mimi naandika, nawaandikia wasanii wengi sana.
Ndio.
Tena wasanii wa kike ndo naandikia sana.
Yes.
Lakini siwezi kusema eti fulani nimemwandikia nani nimemwandikia mimi.
Ulizungumza na E-News ukasema miongoni mwa issues ambazo zinakufanya unakwama kwenye mziki ni pesa, kwamba hauna manager au hauna fans ambazo zinakuwezesha wewe kuendelea kwenye mziki. Sasa hivi umerudi, nimeona video yako kwenye TV. Kitu gani kimebadilika hapo?
Yeah.
Kitu gani kimebadilika sasa hivi ambacho kimekufanya uendelee na mziki 2018?
Kwanza ukiniambia kwamba kuendelea na mziki ni kwamba nilikuwa nimeacha. Mimi mziki sijaacha. Yaani tangu nimeanza mziki sijai kuacha mziki. Umeona? Sijai kuacha mziki. Kuna vitu tu vinatokea ambavyo vinanifanya nakaa kimya alafu tena nakuja naendelea.
True that. True that.
Kwa hiyo mwaka huu nimeamua kwamba sasa nataka kufanya rasmi kazi ya mziki kama mwanzo ambavyo nimeanza katika mwaka 2000. Mimi mziki nilianza kwenye mwaka kipindi anafariki baba wa taifa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nikaja nikatulia, baadaye katika kutulia nikaja nikaachia vitu vingine. Kwa sasa hivi nimeamua tena kuja kuachia kazi nyingine.
Hii ndio video mpya ya Hammer Q right now ambayo ipo kwenye TV kupitia EastAfricaTV. Nipe mtazamo wako kupitia facebook.com/eatv.tv. Shout out to everybody ambao amecomment juu ya Chemical lakini pia Pink. Live ya EastAfricaTV, umetoka kuitazama video mpya ya Hammer Q ipo kwenye TV muda huu. Man Fongo pia ametambulisha video yake mpya niko na Husna Maulid. As I told you, tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na baadhi ya maswali ambayo mmeyatuma kupitia facebook.com/eatv.tv, na kuna mtu anauliza, je, wanaume wa watu wanavyokufuata? Umeona bana, yani eka hapa, tuambie wanaume wa watu wanavyokufuata. Ushaelewa inakuwaje unakubali na unakubali kwa sababu tayari unajua wana wanawake zao au system inakuwaje yani?
Okay, labda let's say pale mwanaume anapokuwa amenifuata kuni approach na nini na nini. Kuna wengine wanakuwa ni wa kweli, anakuambia ukweli, lakini kuna wengine wanakuwa waongo. Mnapokuwa katika mahusiano baadaye sasa unakuja kuanza, babe, mbona kuna mtu fulani leo ananitumia message anifanyia hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku mtu anaweza kuja kukuambia labda ni mke wangu hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba kila anayenifuata moja kwa moja mimi naweza nikajua kwamba huyu ni mume wa mtu, na mwanaume apimwe kwa kuangalia kwamba ameoa au hajaoa.
True that. Kuhusu unapoposti picha sometimes huwa zinachukuliwa na zinawekwa kwenye mitandao mingine na watu wanasema kwamba umekonda sana, either unatumia dawa za kulevya au una HIV. So huwa huzijibu hizo comments, huwa unatulia tu, lakini zinasambaa sana sehemu nyingi. Au watu wanasema kwamba sometimes una jigijigi sana ndio maana unakonda, na zile waga unazijibu. So tuambie kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako? Ni unatumia dawa za kulevya labda una jigijigi sana au ndio hivyo?
Jamani, cha kwanza huu ni mwili wangu, hata mkiangalia baadhi ya ndugu zangu. Kwanza mfano mzuri hata kwa marehemu mamangu. Mimi mamangu hajawahi kuwa mnene, yani useme kwamba yeye ni mnene, hapana. Kuna baadhi ya marafiki zangu pia wameshaona ndugu zangu, yani tuseme ni familia yangu kwa ujumla. Alafu situmii hayo madawa ya kulevya kwamba ninavyoambiwa kwamba natumia madawa ya kulevya. And mwaka jana mwezi wa kwanza ilikuwa tarehe 30 nilicheki afya yangu. Mwaka huu bado sijacheki na nitacheki. Na always waga nikicheki huwa naeka sehemu zote yani. Yes.
Ulicheki afya yako mwaka jana wakakwambia?
Yes.
Niko negative.
Okay. Yes, unaweza ukacheza Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania na kushinda Play and Win Tatu Mzuka, lakini pia Mzuka Jackpot kesho kama kawaida, right? Kama una shilingi 500 kwenye simu yako basi una haki zote za kucheza Tatu Mzuka na kushinda, na unaposhinda Tanzania inashinda. Kama unatumia Vodacom chagua option ya kulipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zako tatu za bahati, namba zako tatu za ushindi 446, bila kuacha nafasi unaandika EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza Tatu Mzuka siku hiyo. Play and win Tatu Mzuka. Umetazama video mpya ya Man Fongo, mcheki right now yuko Instagram, lakini pia tunamtambulisha meneja wake mpya anaitwa Msanii Mkubwa. Unaitwa Msanii Mkubwa?
Yeah.
Anaitwa Msanii Mkubwa na ndio meneja mpya wa Man Fongo, si ndio?
Yeah.
Sasa kitu gani kinakufanya ujiamini kwamba unaweza kumsimamia msanii mkubwa kama Man Fongo?
Man Fongo ni mtu ambaye nimekuwa naye toka mdogoni.
Ehe.
Kwa hiyo namfahamu vizuri.
Ehe.
Achilia mbali music, kuna maisha ya kawaida ambayo anaishi, nipo naye. Kwa hiyo namfahamu vizuri. Kwa watu wengine naweza akashindwa kuishi naye.
Yeah, Amaki unahitaji meneja mwanangu.
Kweli rafiki yangu.
Hamaki hana meneja lakini pia anatubu kwamba anahitaji meneja. Umeona bana? Husna, sana sana kuja kwenye show.
Sema kuna wapo watu ambao wananisupport kwa baadhi ya vitu, kama kuna jamaa mmoja yupo Tanga, mzee wa Sahare, huwa ninachotaka au kama kuna kitu ambacho kinatakikana mimi kukimbiza kwenye sanaa, huwa wanajitoa sana.
Hongera. Malizia. Ndio.
Wapo watu wengi, lakini wengi wao huwa hawaelewi ule undani kabisa wa mziki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu fulani vinaweza vikahitajika alafu yeye asielewe. Ila kwa mimi, kwa hiyo kizuri ni kupata meneja ambaye anaelewa nini mziki wa bongo, yani mziki wa bongo unavyoenda.
Yeah.
Lakini ukipata meneja ambaye haelewi, mnaweza mkashindwana.
Shudai. Bana, nilikuwa niko na Man Fongo, of course, nilikuwa niko na Hama Q, lakini pia Husna Maulid alikuwepo, unaweza kumcheki, she's on Instagram at official
Official host underscore Husna Maulid.
official underscore Husna Maulid on Instagram. Man Fongo anamaliza show na ngoma gani? Dea anaimaliza hiyo. Of course, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao ametupa tonight kuanzia 3 kamili za usiku. Asante sana pia kwa Vunja Bei Stores ambao amenivalisha tonight. As I told you, wanabadilisha muonekano wako kwa ajili ya mwaka 2018. Dress to impress, vaa ambavyo unataka kuonekana, confidence zote kutoka Vunja Bei Stores. Ucheki kwa Instagram @vunjabei_stores. Mcheki Freddy akupange viwalo gani ambavyo unataka kuvaa